Wangare the Storyteller is ready for story time. Today she's doing it in Swahili. The book is titled Marafiki Watatu.
Leo katika hadithi yetu tunakutana na marafiki watatu. Marafiki hawa ni mbwa, fisi na sungura. Na kitabu chetu kinaitwaje? Ndiyo, kinaitwa Marafiki Watatu. Hebu tusome. Hapo zamani, mbwa, sungura na fisi walikuwa marafiki. Waliishi msituni pamoja. Siku moja, mbwa, sungura na fisi walialikwa kwenye karamu na Mfalme Simba. Siku hiyo ilipofika, waliamka asubuhi na mapema kabla ya jua kuchomoza. Walitembea kwa muda mrefu sana. Walipokaribia nyumbani kwa Mfalme Simba, walisikia kelele. Wanyama wengine walikuwa wamealikwa nao walikuwa wakiimba na kucheza. Chakula kilipikwa kwa wingi, wanyama wakala na kuburudika sana. Wanyama unawaona pale wanakula chakula, wanaburudika. Wakati wa jioni ulipofika, wanyama wengine wakarudi makwao, lakini mbwa, sungura na fisi waliishi mbali sana. Hawangeweza kurudi nyumbani siku hiyo. Msiwe na wasiwasi marafiki zangu, mimi nitawapa mahali pa kulala, Mfalme Simba akawaambia sungura, fisi na mbwa. Tunashukuru sana mfalme wetu, asante, tunakutakia usiku mwema, wakamwambia Mfalme Simba. Mfalme Simba aliwafuga mbuzi na kondoo. Wageni walilala chumba kimoja na mifugo wake. Hapo unawaona fisi, sungura na mbwa, na pia unaona wale wanyama wako pale wengine. Tunamuona mbuzi na tunaona kondoo. Mbwa, sungura na mifugo wa Mfalme Simba walilala usingizi mnono. Lakini fisi hakulala hata kidogo. Ningetamani niwe na mbuzi na kondoo wengi kama hawa, fisi alisema huku akiwakaribia mifugo wa Mfalme Simba. Kwa muda mfupi, fisi akamnyemelea mmoja wa mbuzi wale na kumkamata, kisha akamla kwa haraka. Kila asubuhi Mfalme Simba aliwahesabu mifugo wake. Asubuhi hiyo aligundua kwamba mbuzi mmoja hakuwepo. Oh, mbuzi mmoja wangu hayupo. Nani anayejua alipo? Nani aliyemwona? Mfalme Simba akauliza kwa hasira. Sungura akamwita Mfalme Simba na kwa sauti ndogo akamwambia kwamba waliomla mbuzi wake walikuwa ni mbwa na fisi. Fisi na mbwa waliogopa sana, wakakimbia na kupotelea msituni. Na kutoka hiyo siku, mbwa humkimbiza sungura mara tu anapomwona, naye fisi hucheka wakati wowote. Tangu wakati huo hadi sasa, fisi na simba ni maadui. Natumai kwamba umeipenda hadithi ile, kwani mimi nimefurahia sana. Haya basi, hadi wakati mwingine, waheri.
Wow, Wangare, your Swahili is on point.